Hii mwaka 1440 na hii kalenda imeanza ni baada ya Hijiria, baada ya Mtume kuhama Maka kwenda Madina. Ukiisoma hii inaonekana 1400 na maana yake ni miaka mingi sana kwa maisha yetu ya hapa duniani. Alafu nikawaambia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwake siku moja ni sawa sana miaka 1000. Kwa hiyo nusu siku ni miaka 500. Tukapiga kalenda ile ina miaka 1400. Tukachukulia wastani Mtume ndio hayupo duniani hiyo mwaka 1400. Kwa hiyo nikasema kwa hiyo akhera Mtume sallallahu alaihi wasallam ana siku moja na nusu usiku. Kwa hiyo tukaitazama dunia hii toka Mwenyezi Mungu ameumba kwa mahesabu yake, hii dunia inaelekea katika ukingo wake. Nimshukuru shekhe wangu aliyetoka hapa, hadithi alizozitoa ni hadithi sahihi, na sisi ni Waislamu. Anapotaja kala Allahu Taala au kala Rasulullah, sisi hatuna haja ya kuhoji. Sisi wajibu wetu ni kukubali, wajibu wetu ni kutii. Na shehe akatoa mfano kwamba alitoa mfano wa hizi dawa, akasema hizi dawa zinatibu watu wengi wamekuwa hizi dawa zote, hii ni miti aliyoiumba Allah. Kwa hiyo kila kitu hapa duniani kinakwenda kwa mipango ya Allah. Ndio maana mtu anaweza akaumwa kichwa hapa akasema ngoja nikanunue Panado, lakini ukiangalia Panado, ukaangalia sijui aspirin, ukaangalia ni nini, yote ni miti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa nini vilivyo vimekuja hivi duniani? Kwa sababu vimekuja si tuvitumie. Baada ya kuvitumia tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema hakuumba wanadamu na majini isipokuwa tupate kumwabudu. Kuna watu ndugu zangu ni hatumwabudu Allah. Kuna watu wanaona hii duniani wao ndio wamefika. Ukiwaelezea habari ya moto kwanza hawakubali. Ukiwaambia kaburini kuna adhabu wanahoji wewe ulikwenda ukarudi. Sasa ni afadhali uende kule ukukute kile kitu hakuna, lakini bahati umekwenda alafu ukakikuta, alafu ushaondoka duniani, maana ushakula hasara. Sasa ni kikubwa uamini kwamba kaburini kuna adhabu. Hata ukienda ukiikuta ile adhabu utaambia niwahi kuambiwa kwamba kaburini kuna adhabu. Kuna watu wanakanusha kabisa, ambia we wapi bwana, ulikwenda wewe ukarudi sijui nini, alafu anakuambiaje kiama ni mtu kufa tu. Haiwezekani. Hii dunia tunavyoiona jamani imeumbwa hivi. Mungu aweza kuumba mbingu na ardhi akatuleta sisi, alafu yani hivi hivi tu, yani tuishe hivi hivi tu? Haiwezekani. Haiwezekani kwamba tumeletwa duniani tufanye ibada, tumeletwa duniani hapa tumtumikie Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Wana na Mwenyezi Mungu akaleta vitu viwili tu, kumkufuru na kumcha Mungu. Ukimkufuru Allah atakutia motoni, ukimcha Mungu anakutia peponi. Alafu Allah yani anatisha sana. Kwanza katuumba mwenyewe, alafu katuambia mkifanya hivi nakupeni pepo. Tena anatubembeleza, swalini, toeni sadaka, fanyeni hivi. Yani katuumba yeye alafu anatubembeleza. Yani we acha tu. Katuumba mwenyewe alafu anatubembeleza. Alafu mjitu mwingine anasema hivi, pamoja na kutubembeleza hatuswali, hatufungi na motoni tutaingia. Sasa sisi ambao alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametujalia kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema shekhe kwamba sisi tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na shekhe unaona alikuwa anaelekeza dawa hapa na kila shekhe anayemtibia yule bwana akapata ahueni, afu akafanya ibada, na yeye shekhe anapata. Chochote unachokifanya kwa binadamu, chochote unachokifanya. Shekhe, mimi nilikuwa nataka kumaliza, nilikuwa Kilwa, Kilwa Masoko, nikaenda Kilwa Kisiwani. Kuna msikiti nimekwenda, kuna mtu mmoja ameniuliza, Shekhe, hebu angalia huu msikiti. Nikauangalia, akanambia unaukadiria huu msikiti una miaka mingapi? Mimi nikasema huu unaweza kufika miaka kama 30 hivi, 40, 50. Akasema hapana shekhe, huu msikiti una miaka 600. Kaniambia huyu shekhe, msikiti una miaka 600. Yaani msikiti wa chini kabisa, wa chini kabisa nimeukuta huko Kilwa Kivinje una miaka 130. Yaani huo ndio wa chini. Alafu mimi nikaangalia Sheikh Othman, nikauangalia ule msikiti, nikasema hawa waliojenga msikiti wako kaburini miaka 600. Toka miaka 600 mpaka sasa watu wanaswali. Ni thawabu gani wanazozipata huko makaburini kwao? Ni thawabu gani wanazozipata makaburini mwao? Nikawaambia Waislamu, haya, kwa mfano sisi tumeswali hapa katika msikiti uliojengwa na watu miaka 700 iliyopita. Alafu sisi hatufanyi chochote, kazi yetu ni kuswali. Hivi ina maana siku ya Kiyama Allah hatatuuliza kwamba nyinyi mlikuwa mnaswali katika misikiti ya wenzenu waliojenga, nyie mmeifanyia nini Uislamu? Alafu tunakwenda kumjibu nini? Alafu tukacheza na muda, nataka nimalize, nikacheza na muda pale Othman. Nilicheza na muda pale kwamba swala yoyote kama ulivyosema hapo katika yale matunda ya kwenye kiza na kwenye jua, bwana, ambao ni swala. Tukapigia hesabu kila swala moja. Kwa mfano umesimama, Sheikh amesoma sura ndefu sana hizi za kawaida tu hizi magharibi na isha, atasoma labda sabihisma, kulu wallahu na nini, mpaka tumemaliza muda labda atachukua dakika 10 tu shekhe. Tena katika hizo dakika 10 mwingine hana kuleta istighfari, hana kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, mwingine hajui alichomkosea Allah, tayari huyo anatoka. Tukapiga mahesabu kwamba tukiswali kwa siku, kwa swala zetu 5, kwa hiyo tunapata dakika 50 tu takriban wastani. Alafu tukapiga hesabu kwamba hata saa moja kumwabudu Allah kwa siku haifiki. Alafu tukajiletea kwenye mambo yetu, tunaweza kukaa kwenye mambo yetu hata masaa 2, 3, 4 mpaka 6. Na pale tulipokaa hatupati thawabu na tunapata dhambi. Alafu tukakileta kiyama, Allah akatuambia katika muda wa kheri na muda wa shari, upi ambao umeutumia zaidi? Nafikiri mnanielewa eh? Katika muda wa kheri na muda wa shari. Kwa mfano hapa tumekaa hapa tunaitafuta kheri. Hapa tumekaa malaika wa kheri hapa wamezunguka hii nyumba, wanamwambia Allah, hawa waja waliyekaa humu ya Rabbi hawazungumzi mpira, hawazungumzi nini, wala kuzungumzia wewe, wanamtaja na Mola wako. Kwa hiyo wasamee makosa yao. Alafu wakati huo tumekaa hapa sisi tunarekodiwa kwenye hii mitandao hii, na Mwenyezi Mungu naye hapa vile vile anaturekodi. Kwa hiyo kiama hiki kikao tutakikuta vile vile. Hiki kikao tutakikuta, Mwenyezi Mungu atakileta hiki siku ya kiyama, atatuambia nyinyi waja wa Allah, hebu kiangalieni kikao chenu. Tunaambia kweli Allah, tulihudhuria pale kwa ndugu yetu alitualika, akazungumzia mambo mengi, akataja habari za maswahaba, akakutaja wewe sana, akamtaja sana na Mtume. Akaambia basi kikao hiki kilikuwa na thamani kuliko vikao vyovyote mlivyokaa katika maisha yenu. Kwa sababu katika kikao hiki kwanza hakuna aliyepata dhambi. Katika kikao hiki hakuna aliyesema ovyo. Katika kikao hiki kila maneno alikuwa akisomwa pale. Pale imesomwa Qur'ani, iliposomwa alhamdulillah rabbil alamin, na mtu mkamsikiliza, kila herufi moja tuliwalipa 10. Sasa nyinyi mlikuwa wangapi? Tunajihesabia pale tulikuwa labda 20, 30, alafu Mwenyezi Mungu anazidisha mara 10, alafu kila mmoja wenu anawaambia haya, nyinyi wote ambao mmekaa katika kikao hiki, basi tunakuombeni muingie katika jana. Raha sana ujue. Raha sana. Tumuombee ndugu yetu shekhe, kikao kama hiki kiendelee. Nilipita kwao kule gari pale, nimalizie gari. Nilipopita ile nikamtumia nikamwambia shehe, nimepita gari.
Nikamwambia shehe nimepita Gare. Akaniambia kweli hiyo shule nimeisoma. Hebu fikiria kutoka Gare mpaka kukaa hapa, alafu yeye anazungumza na dunia nzima inamuelewa. Sio mtu mdogo, anafaa kuombewa dua. Si mchezo. Shekhe, mimi kule nimeenda Gare, alafu nilikwenda sehemu moja inaitwa Makose. Shekhe, acha pale ile nimeimaliza Lukozi ile napandisha na kigari changu kibovu kinakwenda hivi, nikiangalia kule chini nasema hapa leo hatoki mtu hapa. Lakini alhamdulillah nimekwenda mpaka kule. Uzuri wa kule alhamdulillah, Waislamu wengi mashallah. Bwana, tuombe dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, vikao kama hivi Mwenyezi Mungu atutilie baraka, na vikao kama hivi Mwenyezi Mungu atutilie neema, na vikao kama hivi Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi. Kwa sababu Sheikh kasema hapa, na yeye pamoja na kuwa anatibu wenzie, na yeye vile vile ana maradhi yake, na akatoa mfano, nimetumia dawa hii kidogo niko afadhali. Kwa hiyo ukiwa una waganga wenzio, sio kwamba Mungu hawezi kukuacha, atakupa na wewe mitihani akuangalie. Kwa hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, bwana, atuondolee na sisi maradhi, atufanyie wepesi, na tumuombee ndugu yetu, kijana wetu, yeye ni mtu wa dawa. Toka ameanza kufanya kazi ya dawa ni muda mrefu. Amenikuta mimi nafanya kazi hii na anaendelea kufanya kazi hii, na tulikuwa naye, tuliokuwa nao wengi, tuliokuwa nao wote wametangulia mbele za haki. Sheikh Haidar alikuwepo na mwalimu wake anaitwa Sheikh Magezi, Mwenyezi Mungu aishamchukua. Sheikh Riko, Sheikh Yahya, bwana Sheikh Imani Petro, bwana, wengi kina Mkagile, samaki mkubwa, bwana, huyu alikuwa akimpigia kinanda papa, kafia Lushoto she.
Samaki mkubwa.
Amezikwa Lushoto. Yeye ndio alivyokuja papa hapa Jangwani ndio alikuwa anapiga kinanda. Baada ya kutusikia sisi akaacha piga kinanda akaingia kwenye dini ya Allah. Amekufa akiwa ni Muislamu. Wengi wengi wameondoka. Ya haya Magufuli anakufa leo, ya haya anakufa kesho. Wametangulia wote mbele za haki. Sio hao, na sisi wenyewe tujiombee dua. Mwenyezi Mungu siku ya kutuchukua kila mmoja wetu hapa aondoke na maneno ya kauli thabiti, atoe shahada, na sisi sote atupe mwisho uliokuwa mwema. Kwa mwisho, kwa kumalizia tu tuombe inshallah, kabla sijaondoka hapa inshallah tusome Ikhlasi tatu kwa ajili ya kuibariki nyumba hii. Mwenyezi Mungu amuongoze ndugu yetu huyu. Bwana, mimi nakimbiliaga hapa, nikikwama namfuata, ambia nipe hela ya mafuta. Nakwenda. Na hivi kesho kutwa naondoka shekhe, na kwenda Liwale, unipe na hela ya mafuta. Wanasema kabisa au usembe huna make nyumbani hapo. Utaenda kuangalia kwenye akiba. Kwa hiyo tusome inshallah Ikhlasi tatu, tumuombee dua shekhe wetu, yeye na familia yake, na Mwenyezi Mungu ajalie sisi Waislamu wote tukutane kiyama katika Jannat Firdaus. Tusome Ikhlasi tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi. Allahumma salli ala Muhammad ya Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Qina adhab ad-dain, qina adhab al-qabr, warzuqna an-nadhara ila wajhi karim. Rabbil ghfir al-mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wa amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ya kafi al-bala ikfina al-bala, ya kafi al-bala ikfina al-bala kabla nuzulihi minas sama. Allahu la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya Rabbi Allah subhanahu wa ta'ala, tunakuomba kijalie kikao hiki kuwa ni kikao kilichokuwa bora. Tunakuomba Mola wetu tujalie sisi na familia zetu. Tunakuomba ya Rabbi tujalie Waislamu wote wa dunia nzima. Tunusuru na mabalaa, tunusuru na magonjwa, tunusuru na maradhi, tunusuru na mitihani mikubwa. Tufanyie wepesi katika maisha yetu. Tupe maisha marefu ya Rabbi, maisha ya kukuabudu wewe. Usitupe maisha marefu ya kukuasi wewe. Ya Rabbi tunakuomba tujalie sisi na familia zetu. Tunakuomba ya Rabbi uwasamehe ndugu zetu na wazazi wetu waliotangulia mbele zako. Yafanye makaburi yao kuwa ni miongoni mwa viwanja katika viwanja vya peponi. Ya Rabbi tunakuomba, ya Rabbi tunakuomba, kijana huyo ya Rabbi mpe afya, mpe nguvu, msamehe makosa yake, tusamehe pamoja na sisi. Jalia nyumba hii ya Rabbi iwe nyumba ya kheri. Atakayeingia na shari humu ya Rabbi atoke na kheri. Tunakuomba Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, wajalie mashehe wote wanaofanya kazi ya kutangaza dini yako. Wajalie mashehe wote ya Rabbi wanaofanya kazi ya kukutangaza wewe duniani. Ya Rabbi, wasamehe madhambi mashehe wote waliotangulia mbele za haki. Wafanyie wepesi katika makaburi yao. Yafanye makaburi yao kuyatia nuru. Na mwisho tunakuomba utupe mwisho uliyekuwa mwema. Tunakuomba ya Rabbi utupe mwisho uliyekuwa mwema. Tunakuomba Mola wetu utupe mwisho uliyekuwa mwema. Wasallallahu ala sayyidina khalqi Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.